Yeah, it's Creative Television. Tumetembea hapa tena Kariobangi. Kuna tulisikia story fulani hapa hivi, boy wetu alikuwa anapiga shughuli mingi mbaya sana, alikuwa multi talented na all of a sudden tukastukia tu ametulia, so tukaamua tukuje leo tumtafute tujue ni nini ina happen ndio ikakuwa amenyamaza hivyo sana. Tunataka kupiga naye story tujue mob kumuhusu ni nini imefanyika ndio akatulia hivyo sana. Hey bro, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Hapa umesema ni Kariobangi, nisikia kuna area fulani inaitwa Kanyama.
Eh, Kanyama. So sasa ile mzito na so mi kwa majina naitwa Eriko Muigai ndio jina yangu real, but aka ni MC Kachende ama Kachende.
The exact place.
Ah, mi natoka Kariobangi, mtaa inajiita Kanyama. Basi sasa si venye tunajitambua na Wailers.
Wailers. Wailers nimeisikia sikia sana. Nimetembea tembea huku by the way nikitafuta matalanta mtaani. Ni nini moto ya Creative Television ni at least tumulike matalent za vijana hapa nje. Wa vijana maybe kuna wenye wanafanya shughuli mzuri lakini hawaonekani. Ndio tuka come up na Creative Television tujue ni nini maboyo wanafanya, tumulike at least waonekane huko mbele. Unaweza feel aje vile tumekutembelea hapa leo?
Kitu kwanza naweza sema ni poa, juu pia mnaleta ile kitu tunasemanga exposure. Unajaribu at least kuniuza hapo nje tu pia kila msee ajue kuna msee mwenye pia kuna talent hapa nje na kuna venye tunatumianga hizo talent pia.
Before tujuane by the way, kuna movie fulani nilikuwa nimeona una act. Ni movie mlikuwa mna act ama ilikuwa tu jokes fulani?
Ilikuwa movie real kwa sababu tulichukua na maboyo wa nini wa Bangu wa Koch. So tukakuja tukasema tunataka kutengeneza kitu inakuwa big ile yenye yani tushindane hadi na hao si wengine ndio wajue tunaweza toka ghetto na tufanye kitu. So ndo tulikuja tulikame up na Chocolate City.
So movie ilikuwa inaitwa Chocolate City.
Eh, Koch Chocolate City. So ndo tukakuja na hiyo ikaanza kugrow, ikafika mahali tukakuwa tumechapa karibu episodes zilikuwa tatu. Then tukakuja tukafanya nyingine ilikuwa single movie ilikuwa inajiita Malipo. So it was the best one. By the way, ilikuwa the best one.
Oh,
But ni Chocolate City ilituonyesha at least kuna ile performance yenye tunaweza do through creativity. Hatukuwa ngati na script.
oh.
Unakuja tu unaambiwa you have to do this and that. So tulikuwa tunakuja na ile passion nini kujituma.
So oh, ambapo mnamaanisha mlikuwa mnafanya tu vitu tu hivyo tu hata hujaandika anything lakini kama unaifanya inatokea perfect.
So tukado vitu poa sana. Si kuna wenye walikuwa wameshaandika, but sasa words ni wewe mwenyewe. Movie ishaandikwa chini, so wakaona juu si maboy hatunanga ile time yenye upitie mapepa kuangalia ati nini na happen na nini ndo life yenye unaishi na tunataka kutoa kitu kama hiyo venye unaishi. So ikakam na hiyo idea that hivi ndo movie inaenda, so hii ndo part yako, hii ndo part ya huyu. So ikakam ikatoka kitu true.
Na nikuulize, bado unaendelea nayo movie ya Chocolate City ama kuliendaje?
Kwa sasa kuna wase wengine tuweze wasikilia vibaya juu pia si tulianzia kaa wao. So but sasa tunajaribu kujituma na vitu zingine. Juu kaa sasa mimi siwezi kaa tu hivyo. So na do MC, saa zingine unanipata na do kwa matanga, saa zingine unapata kwa hizi mashow za road, saa zingine hizi ma advert, saa zile kuna ile peacemaking ya mtaa unanipata niko hapo na mic, saa zile kuna game grao, huwezi nikosa na mic.
Oh,
So bado tunajituma tu kwa everything.
oh. So unamaanisha hata sahii hauna kazi specific yenye unafanya yenye tuseme imekuweka for a living?
Sasa hakuna. Alafu tunacheki saa kaa sasa majukumu za mtaani mob. Alafu unajua siku hizi wamesema tu maboy siku hizi si ni manguo tu kuvuta call.
Eh, manze.
Sasa kuna kitu hata nilikuwa nataka kuwaambia. Bangi si budget, tunaweza weka nini kachumbari na tomato tukule sawa. So kila msee ako tu na opportunity yake, tunajua hivyo, but kuna venye kuna wale wasio washa grow. So mi hata kitu naweza omba ni moja. Venye kaa nyinyi venye mmekaa. Si kuna wasee wengine pia huko juu wako talented, wako na vitu poa, hata wako na makami nje nini na nini. So wakuje pia mtaani wajue wale wasee wenye tulianza kitambo, lakini tulilemewa hapo katikati. Juu saa zingine unaweza pata venye uko boy hivyo, ukuje upate umepata watoi. So unasahau kama kwanza ungefaa urudi kwa video kwanza, inabidi ulishe mtoi ndio at least pia kesho akikuja anasema babangu nilimwona kwa TV, lakini bado anatafutianga food.
Eh, yenyewe.
So unaona kama kuna ile nini morale iko hapo kwa watoi. But unapata sasa hii shughuli imekuwa mob juu school fees nini, alafu unacheki sasa hivi venye maisha imekuwa ngumu. Wale ambie kama sasa hii unga ni ruabe brother, na unasikia si
Anasikia kwingine ni 210, 205.
hata pengine imebaki kufika 350. Sasa sijui tunakula nini vumbi ama naona sasa venye shughuli iko. Lakini najaribu tujikaze tu ndio.
Na
But kitu yenye moja naweza sema tu, unacheki venye kaa nyinyi mmekaa msai. Nyinyi mmekaa mna nini nyingine poa sana. Juu mnaangalia penye si tuko. Juu mlikuwa mmezoea kutuona kwa funny clips kwa nini.
kwa mafani clip.
Si ati tumekataa kufanya. Unapata ile njia ya kufanya hiyo kitu hakuna.
Ndio hakuna.
Vitu uko nazo kejani, umeziandika, unajua hizi hata nikisoma mbili tatu zitaonekana.
Aha.
Alafu pia hapo hapo hao si wenye wako juu.
Aha.
Si ati muone juu tumeanza kukaa muogope tutawashinda.
Kweli.
Wacheni tushare hii kitu, pia kila mtu apukule yake kidogo kidogo. Na pia kama kuna promoter ama producer unajua uko hapo nje na kazi yako tunakujanga unachukua maboy unawatumia kwa video zako then unawachanisha hivyo, si poa.
Na nikuulize, tulikuwa kwa hii story ya kwa hii Chocolate City, si ndio?
Coach.
Ni kuna kitu mbaya ilifanyika ndo ukatoka ama wewe uliamua tu kujitoa?
Nilikuja nikapata kumeshutiwa karibu episode zingine zimekuja zikafika 5. So nikashindwa like kama video inashutiwa na producer hajaniambia, so nini na happen?
Na huko.
So ikabidi nitulie.
Oh, utulie.
Nitulie juu huwezi enda tena uanze kuuliza msee rada yako ni gani, na yeye ndo alikuwa amekuitanga mara ya kwanza.
Oh.
Unaona? So hatungeweza kuipush. So baada ya hiyo nikaanza kupush hizi zingine zangu ndogo ndogo tu za FB zangu za Kachende. But ni venye unapata saa zingine hii maisha bro ni ngumu. Unapata umeuza simu na yeye ndio unafanya nazo video.
Na na nikuulize kwa na kwa hiyo Chocolate Studio kuna episode, maybe kuna clip fulani ulifanya ikakubamba, ni ukikumbuka inaweza kuwa ni gani hiyo?
Nilifanya Chocolate City ikanibamba. Ya nikisema ya kwanza ni ile ya nini? Ile ya kutoka Ocha. Kama nimebebwa na nduthi na ambiwa nilipe 30 bob na ambiwa nilipe chwani na niko na 30. Hiyo nikitambi nikienda kutembelea kuzo. Part ya pili ni ile yenye nilipiga msee wa nai na chupa. Juu mimi ndio nilikuwa nimetoka Ocha.
Oh, ulipiga na oh, ile yenye ulikuwa unadungwa kisu.
Basi hiyo ndio ilikuwa the best one. But sasa ile ya mwisho zaidi ni ile yenye nilifanya nikiwa kwa shamba nikilima.
So nataka uonge na mafans pale hivyo juu uliamua kupiga game yako peke yako. Nataka ujiuze pale hivyo. Kuna msee mwenye anakuona maybe anaweza taka kupiga na yeye shughuli fulani. Hebu jiuze tusikie nini yako ni gani.
Okay, kwa hao ma shout out hao mabest wangu wako hapo nje wenye wanaweza tamani nifanye nayo shughuli. Kwa FB unanipata kama Kachende.
Kachende.
Utaona tu utapata logo yangu hapo ya TV na kichwa yangu hapo. Kwa YouTube utanipata kwa Kachende Mwene Comic. Kwa hizo mbili ndo sasa niko nazo, but kwa namba yangu ya simu ni 0714 91 31 75. Hapo unanipata true. Mimi si kazi yangu mtu, lakini si ati kawe ni nyonyo unipigie uniambie ni aje babe, sinanga hiyo.
So nimetembea hapa hivi around nasikia tu watu wanakuita wanasema unafanana na Makenje comedian. Kwani kunaendaje?
Hapo ndo naweza hata uliza budangu kama alitembea Nigeria, unajua si wewe peke yako umesikia by the way. Kuna deni niliambiwa ati the way nawekanga mdomo hiyo hivi ati tunafanana naye. But mimi sijaiona, but kama sio wanasema tunafanana naye, maybe hata anaweza kama Mkenya basi nifanye naye shughuli.
Oh, na
Juu tunaweza kuwa matwins, sio? Ama tufanane.
mnafanana, mnafanana. Na
So better akuje Kenya basi tufanye naye shughuli moja tuone kama vitu kwa zake na zangu zitapelekana.
kweli. So ambapo sasa una act, si ndio? Una video ngapi pale YouTube maybe?
YouTube sina mob, niko na zile kiasi, zile za haja kiasi tu kwa sababu ni ile time sometimes hauna hiyo time yote. But kitu inaweza ambia mafans wangu ni ngojeni na come na nataka kuanza vitu kwa mpigo. So like very soon watu watakuwa wanaona vitu zangu mingi sana.
Vitu zina drop. So fans wa umesema Makenjo.
Makenjo.
Ah, jina ni gani?
Yangu ni MC Kachende, but wewe ndio umenianzia kwanza kuniambia tunafanana na Makenjo.
Oh.
So hapo ndo tulikuwa tumekoma. But mimi ni MC Kachende, ama unaweza niita Kachende, ama unaweza niita Eriko.
So mafans wa Eriko hapo hivyo. Eriko haja nini hajanyamaza. Kuna tu vitu bado alikuwa na fix but anakam. Anasema kuna video zina come mbaya mbaya. Stay tuned. Subscribe kwa umesema channel ni gani?
Ni Kachende Mwene Comic kwa YouTube.
Eh.
Na kwa Facebook page unaweza nipata rahisi sana hapo, unaandika tu Kachende then unanipata, unanibox hapo tunapiga story. Hadi namba yangu iko hapo.
Ah, na nikuulize now that umesema ati we ni unapiga we ni MC. Kuna radio station unaweza tamani kuwork nayo maybe pale hivyo kuna maybe station unataka msee. Unaweza work na station gani hapa Kenya?
Unajua siwezi sema nataka station fulani kwa sababu ina depend. Msee anadai ni do shughuli gani hapo.
Sasa kuna kuwaga na hizi yani radio representer kama mwenye anashikilia tu studio kubonga na wasee, yani kuchangamsha tu watu.
Ghetto Radio the best one. Juu story na reggae nini kuongea life za watu. Ya pili naweza chagua maybe Energy. Energy Radio.
Energy Radio. Oh, so Energy Radio King Kalala, unaona video? Msee anadai kupiga shughuli hapo hivyo. Siku moja mumuite at least hata presenter muone kazi yake na kaaje. So hebu tuambie mtaa hapa mtaa umesema unafanya nini?
Mtaani saa hii tu nafanya kazi ya kuvolunteer kwa usi hapo.
Kwa hospitali.
Ya Kanjo hapa. Naenda hapo kwa kama CHV.
Hiyo kusaidia watu kuandika kadi, kuonyesha watu wanafaa kuingia hapa na hapa, kuwafanyia saa zingine usafi. That's it.
Yeah. So tunashukuru mtaa by the si mbaya, naona baridi leo imeamua kuwa mingi sana.
Leo ndio imekataa. Na leo ndo naambianga wasee kama umezoea kulala namba 4, leo ulale namba 14. Kwa nini? Yaani mkwe wawili. Juu ukiwa sijiko sasa.
Mkuwe wawili kwa nyumba. So tunashukuru, I think video iko sawa. So subscribe, subscribe. Bro wetu hapa anataka support, kama kuna mwenye anaweza msponsor, kuna msee anataka kupiga naye shughuli yako free, yeye haitishi do. Ni upcoming, msiogope ati atawashinda ama nini. Ni msee tu ako wise, ako tu vile mnamuona hivi. Si ati ana ubaya ama kuna kitu yote inafanyika mbaya. Unaweza
Safi. Kitu tu naweza sema tu big up kwa kila msee, alafu kama we ni boy hapo nje, tumia talanta yako. Asikuwa wanasema tu kila saa we ni msee wa Madrid. Tumia sauti, tumia kipaji, hata kama ni futa, hata kama ni boxing, ile kitu yenyewe umetalentiwa nayo, fanya kwa bidii. Hata sisi tunakazana kwa hiyo bidii, lazima tutafika tu.
Na kuna swali nimesahau kuuliza. Kwa hizi clip zenye umekuwa umefanya, umesema si mingi, si ndio? Ni clip gani ushaifanya tu yani ikakubamba au wewe mwenyewe ikakufurahisha?
Msee wa nduthi.
Msee wa Nduthi.
Na unaonekana na kamera. Hizo ndo they were the best for me.
Msee wa Nduthi, kwani nini ilikuwa inafanyika kwa hiyo video ya Msee wa Nduthi?
Because ile time unatokanga demu yako home, unaenda kumweka kwa msee wa nduthi, unasema aende home. Then msee wa nduthi anamwambia nishike poa.
Oh, nishike poa. Sasa mshike hivi.
Mshike poa, unanipata? Hata wewe utafilaje? Sasa ndio umetoka na mnyonyo kwa nyumba, alafu kuna mtu mwingine anamwambia so nishike vizuri, alafu songa mbele. So hiyo hizi. Alafu ile ingine ya hiyo unaonekana na kamera. Hiyo ni ile yenye tulikuwa like tunajaribu kuonyesha venye nini, hata kama mtaa si yetu, ilikuwa kuhusu Oyole. Msee anaenda kushoot ni video ya taarifa, then msee anatokea huko.
Oh, nyewe nyewe. Hiyo nimeiona.
So ile by the way, hata hiyo video ilifanya sio akaniogopa. Najua alikuwa ameniona napanga. So mimi si msee mbaya, sijui kuua.
Yeah.
Najua kutumia sauti yangu kupata do.
Kweli kweli. So tunashukuru. I think interview imekuwa fiti. Tutatembea na kutembea, tutatuma wase wengine huku hivi, at least wafuatilie kijana wetu, wasimwachilie tu hivyo sana. Shughuli yako, ako na shughuli mingi, lakini ni support tu ndo anataka kidogo tu. Ana kamera, kuna vitu zingine hana, amesema ako na script aliandika, lakini hana anything. So tunaomba kama kuna mwenye anawatch pale hivyo sponsor, kuna shule inataka yani kuna tu mtu anataka kumpatia shughuli yote, MC, radio presenter, yani anafanya vitu mingi, unaona. So tunaomba kama kuna msee anaweza taka kumsupport, tunaomba tu msupport tu. Ni msee pia anatoka ghetto, si ati anajiweza. Na usiogope ati atakushinda ama nini. Hebu tupatie message moja tukimalizia.
Message tu ni kuambia wasee, wacheni tukue free and fair.
Free and fair.
Alafu sasa hii juu tunaenda mambo na uchaguzi mabro. Usitumike hapo nje. Tunakuhitaji pia nini kuanzia mwezi wa 9, sawa? Ni mwezi wa 8 tu, but mwezi wa 9 tunakuhitaji. So kitu mimi naweza sema tu wacha tuki peace, peace, peace. Hiyo ndio kitu inaweza make sense na hiyo ndio itatupeleka mbali. So big up to all people. Asante kwenye at least mmekuja kutembelea mtaani. Big shout out to you.